Anasema hao wawili wamekuwa mwili mgapi?
Mmoja.
Mmoja. Hapo ndio mwanzo wa ndoa.
Mhm.
Mnaanza mkiwa mwili mmoja. Kwa hivyo kinachoumiza huyu kinamuumiza huyu, kinachofurahisha huyu kinafurahisha huyu. Basi hizi pesa zinapokuja siwe ni kwamba ni zetu.
Sisi sote.
Yes, ni sisi zetu, sisi wote. Kwani saa mwingine nani? Wewe ushahama kutoka kwenu umekuja kuishi na huyu mzee. Mzee huyu ashakutoka kwenu mmekuja kuishi naye, amekuleta muishi pamoja, mmekuwa mwili mmoja. Utaweka zingine kando, unazificha siendee nani, siende kwa boma la nani, na boma lako ndilo hili, mahali pako ndio hapo. Kwa hivyo hizi pesa zishafika, zimekuwa ni zetu, zinawekwa pale, alafu mnaanza mipangilio, mikakati.
Mikakati.
Hapa ndio kunakuwa na masuala kadha, mchungaji mwenzangu atakuja ongezea ya kwamba sasa wengi wanaona tusiweke kama joint account, wengine wanasema tusiweke kama different accounts. Hilo nafikiri ni jambo lingine ambalo maybe tunapoendelea kuongea tutakuja kuliangalia. Lakini kwanza jambo ambalo nahimiza sana mtazamaji unayenitazama wakati huu, katika ndoa pesa ni yetu wanandoa, si tena ati hii ni yako na hii ni ya mwingine. Katika ndoa pesa ni yetu. Kutoka pale sasa ndio tuone tunaziweka namna gani. Na tutakuja kueleza hivyo. Yeah.